Labda kuna wanasiasa wengine ambao wametumia huyo Osoro ili waweze kutunyang'anya kama county government ya Nakuru, lakini hiyo tunapinga na tunakataa kabisa.
Isikuwe wanasiasa wanatumia hapa kufanya kampeni.
Gavana wetu ni tu, gavana wetu ni tu.
Tuta. Tuta.
Asante.
Bwana sisi wajinga bwana. Na ni mwizi. Osoro ni mwizi. Osoro must go. Osoro must go. Osoro must.
Kwa majina ni Isaac Rotok, mimi ndio area MCA hapa Menengai West, na tunasikitika sana kwa yale ambayo yanafanyika hapa Eden, ya kwamba kuna watu wakiongozwa na chairman wao ambaye anaitwa Osoro wamekuja waka invade kwa shamba ya serikali na ya public utility ambao tulipangia kuweka shule, wakabadilisha title deed na wakaweka jina yao.
Osoro huyo mwizi.
So mimi kile ningependa kusema ni kwamba shamba ambayo imechukuliwa na hii kikundi ya Kiamunyi Green ni shamba ya public.
Yes.
Ni shamba ambayo tulishawekea pesa ya kujenga madarasa ya watoto wetu.
Ndio.
Ya pili, ninaomba mkono ya sheria iweze kumchukulia hatua huyu chairman ambaye anaitwa Osoro. Osoro ndiye ni mhusika mkuu ambaye tunamuita yeye ni criminal.
Mkuu mkuu. Na ni na tukuogopi.
Alibadilisha jina kutoka kwa shamba kwa Barclay akabadilisha ikakuja kwa jina ya Kiamunyi Green.
Wewe unafanya kwa randi na unaiba shamba.
Na vile vile ningependa kuambia wananchi, nyinyi mko na haki kushika matawi na kudemand for your land, mko na haki.
Kabisa. Ndo hivi. Tuko na haki.
So hii shamba ni ya ECD ya Eden.
Yes.
Ile mambo ingine kusemekana ati ni ya Kiamunyi Green, hiyo ni kuleta utofauti ya matajiri na wa masikini, watu wa juu na watu wa chini. Na sasa hiyo maneno ya Osoro sisi tunakataa na tunasema ya kwamba shamba irudishwe, ECD ijengwe, na ikiwezekana ninaomba gavana wetu Susan Kihika, kwa sababu tunashukuru sana kwa sababu yeye ndiye alitupatia hii pesa ya kujenga ECD, na alikuwa na uhakika ya kwamba tuko na kiwanja ambayo inafaa kuwekwa ECD.
Kabisa, kabisa.
So ninaomba department ya land iweze kuingilia kati, na huyu jamaa anaitwa Osoro, vile wenzetu wamezungumza hapa, aripoti kesho kwa DCI.
Si ndio?
Yes.
Na hata ikiwezekana hiyo nitaenda kuripoti, nitaripoti kwa kamiti ya lands kwamba huyu jamaa aweze kushikwa na aweze
Yes. Na anafanya kazi kwa land.
Ashikwe.
kushtakiwa.
Na anafanya kazi kwa land.
So
Ni surveyor na ni mwizi.
na tena jambo lingine la mwisho, kabla hii shamba haijatolewa kwa wananchi ikawekwa kwa kikundi, hakuna public participation ilifanywa. Ama mko na public participation mulifanya?
Hakuna kitu ilifanywa.
Hakuna public, hakuna mtu aliweka signatures kusema tunabadilisha from public utility iende kwa CBO. Na sasa hiyo ni haramu, hiyo ni kunyanyasa watu wa hapa Eden, na hiyo tunakataa na tunaipinga kabisa. Na ninajua labda kuna wanasiasa wengine ambao wametumia huyo Osoro ili waweze kutunyang'anya kama county government ya Nakuru, lakini hiyo tunapinga na tunakataa kabisa.
Isikuwe wanasiasa wanatumia hapa kufanya kampeni.
Gavana wetu ni tu.
Tuta.
Asante.
Bwana sisi wajinga bwana.
Haya, na pia tulikuwa tumepanga tarehe 7 tuko na public participation itafanyika hapa Kiamunyi.
Yes.
Na tulipanga ya kwamba tutaongeza pesa ya hiyo ECD ndio iweze kufanya kazi ingine kama kujenga toilets na kuequip na kufence. So tarehe 7 tuko hapo na tutaongezea pesa, na kabla hiyo tarehe 7 tunaomba hii kiwanja iweze kuanza kujengwa.
Hapo sasa.
Asante.
Haya bwana.
Kwa majina yangu ni Anne Wanjiru Kimani na nashukuru kwa siku ya leo. Hapa Eden tuko na 40 years tangu tulikuja mahala hapa na tumekuwa na shida ya kila aina, na tumeona sasa Mungu amekuja na njia kubwa through MCA wetu na gavana wetu Susan.
Susan.
Hiyo miaka yote 40 tumeishi kubeba maji.
Susan bwana tukumbuke.
Tumeishi kuteseka mama yetu, na tunajua wewe ni mwanamke bomba.
Une mama yetu.
Tunanyenyekea sana kwaji, tunataka tuendelee na wewe pamoja.
Tunakutambua. Si ndio?
Miaka yako yenye uko naye na yetu imekaribiana, so tunakuhitaji na njia kubwa sana.
Ndio mama.
Si ndio hapo sawa hivyo.
Sasa tumeshukuru kwa yenye umetutendea mkiwa na MCA.
Tupiganie hii Susan.
Tumeambia kwamba unatuchimbia maji. Shukrani kwako mama. Tunajua kwamba umegharimika, umetupea pesa ya shule.
Yes.
Tumebeba watoto wa saladi tu kuvukisha barabara kuenda Kiamunyi.
Wametupea hadi mabasi.
Sasa tena tumeanza kubeba wajukuu. Mama wetu, huruma ni wa mama. Mama na Yesu wako karibu. Tunajua kwamba usawa wa tumbo yetu umebarikiwa, hata wako umebarikiwa. Kwa hivyo kubali tu utufanyie favor.
Amen.
Wenye wanatunyang'anya hii shamba ni makonko, na sisi ni watu wa chini.
Wakora wezi. Ni wezi na ni wakora.
Tunaomba tu kama wamejaza tumbo zao, sisi yetu iko empty.
Tunawajua na tutawaangamiza. Yes.
Na tunakuhitaji.
Hata
Mkono wetu tumenyosha tukikugojea. Kura tuko nazo mama, utaendelea mpaka uzeeke ujitoe. So na kuna kuomba kabisa utuendelee kukuja we mwenyewe ground uone vile tunateseka. Ulitufungia maji haitupeleki. Sasa we kuja ndio utuchomoe kwa hii mtaro na utufungulie shule.
ulitusaidia mbeleni.
Asante mama, tunajua unakuja.
China, mimi naitwa David Nyachienga, ni chairman ya Masinjeri Sublocation Development Committee. Sisi tuko hapa kushukuru county government kwa ile uwezo yenye imetupea tuweze kujenga nursery between Valley View, Eden, Mountain View, Phase 4 na Mwiru. Na tunashukuru kwa sababu mbali ya hao watoto wadogo wachanga wanaenda mpaka Kiamunyi High na shule zingine za mbali kwa kutufikiria kutupea pesa through the office ya MCA. Ya pili, tuko hapa kwa sababu ile shamba yenye sisi wenyewe tulikuwa tumeambiwa kwamba ndi allocated for that activity, tumepata iko na utata, na utata wenye wanaleta ni wale wenye wamenunua hapo. Msungu mwenyewe ana claim ametupea shamba, na kama ametupea through the area MCA na through our governor mwenye tunapenda, waweze kufuata hiyo shamba, hiyo pesa isikuwe allocated anywhere. Yetu kama wananchi wa hapa tulipewa miradi tatu. Ya kwanza ni barabara yenye gavana alikuja, maji ilikuwa inaua watu area hii, ifunguliwe mpaka Masinjeri. Ingine ni borehole, ingine ni hiyo nursery school. Kwa hiyo the 6.5 million they must be utilized within the area yenye zilipeanwa. Thank you so. Kiwango ya shamba ni eka moja yenye tumepewa na msungu na ingine yenye hiyo nusu eka tumefikiria kwamba kwa sababu area ni kubwa na iko na population, hiyo ikuwe dispensary, hii eka moja ndio tutaweka ikuwe shule. Actually, as we address the county governor, Susan Kihika, sisi tunataka tumshukuru kwa sababu tunakaa within Olive Center na upande ya juu. Yeye anaelewa kwamba kuna activity ya maji yenye ilikuwa inatusumbua. Tunamuaddress kwamba as much as ametupea hii borehole na ametupea nursery school na ametupea hiyo barabara, sisi wenyewe tunafikiria viongozi kama hao kwa sababu tunataka atupiganie hii irudi na wait na MCA wetu, as much as we are here with him, apeleke ujumbe.
Hakuja tupigania hata hii. Bwana Susan tunakuogojea.
Ya, kwa majina ni Alex Kenjoru ama ukipenda Kihika. Mimi kia ninaona itakuwa sisi pia tunajipoteza sana kufuata mali yetu ambayo tunajua ni yetu. Hii kitu tungefanya hivi bwana MCA, sababu tunajua pesa ziko, wewe toa pesa, mwaga material, tuanze kujenga, mwana kesi atufuate kotini ama namna gani? Si namna hiyo. So sisi tusifikirie mambo mingi. Tunajua Madam Susan governor wetu wako na bwana Rotoko wa MC yako. So na mnajua hiyo pesa nyinyi mmetupatia. Na hiyo pesa inafaa kufanya kitu fulani. Si leo ianze juu iko, si ni kweli? Yeah. Sababu bwana Rotoko tunakuomba namna hii. Enda ongea na Madam Governor, wewe kuja na pesa, kuja na material, tunakusimamia hapa, mwaga material, hakuna mtaguza gari ama kitu yote. Kazi ianze na mtazuia kazi, tuko naye hapa kupambana na yeye. Ni hiyo tu.
Jina ni Wasakas John, the Sub-County Education Officer Rongai, in charge of the ECD. Leo nina furaha kubwa kuwa hapa kwa minajili ya shughuli hii ambayo imetutupa kisogo. Tumetembea nanyi kwa muda tukijaribu kupata suluhisho, na tunaamini ya kwamba stakeholders wote ambao wako mahali hapa siku ya leo tutaenda kuipata suluhisho. Ombi langu ni kwamba kama officer in charge ya hii Rongai, nimeona the need ya kuwa na shule hapa, na ninaomba wale washikadau wote wapate kuungana tuhakikishe ya kwamba all the documentation that is required from all the relevant offices ipate kushughulikiwa ili shule ipate kujengeka. Kwa hakika ECDs kwa Rongai, shughuli mingi tumeifanya iko na ukarabati ya magesi mingi, na mimi niko na ushuhuda ya kwamba wananchi ndio wako na power, kwa sababu hawa ni wananchi ambao wanaishi mahala hapa na wako na ile hakika na ukweli Ya jinsi mambo ilivyo hapa Kiamunyi, private schools zenye wako hapa, wazazi hawawezi wakaijimudu kuweza kulipa, na ile shule ya chekechea ikijengwa hapa, nimezunguka na nimeona kuna wanafunzi wengi wenye bado hata wengine hawajaenda shule. Kwa hivyo inapaswa na inafaa hii Eden ipewe shule, na wale ambao wote ambao labda waliona kwa njia moja au nyingine kwa sababu ya rasilimali zao na ule status yao ya klasi ya juu ya kwamba ni kama haiwezekani. Sisi tunaomba kama serikali ya kwamba kama County Government of Nakuru kupitia our able governor and all the Department of Education in line with all the administrative ya hapa, wacha shule ijengwe hapa ifaidi wanafunzi. Asante.
Kwa majina naitwa John Ndiritu Kariuki ama Lefty. Mimi ndio governor representative Menengai West Ward, na tumeshtuka sana ya kwamba tulikuja hapa tukafanya handing over ya project ya ECD, tukaweka pesa, contractor akakuja akapatiwa kila kitu ndio aanze kumwaga material ajenge shule. Lakini la kustaajabisha ni kwamba tumesikia ati kuna watu wanasema hii shamba ni yao, na tayari hii shamba tunajua ni ya public, si ni kweli? Na hata nashangaa sana, hakuna kuomba, tunaomba. Hii si kuomba, hakuna kuomba,
Ni haki yetu.
Tunakuja kuomba, hii ni mali ya umma.
Hii ni haki yetu, hii ni mali yetu, na mali yetu lazima tufanye nini?
Tupatiwe.
Lazima tupatiwe mali yetu na lazima turudishe. So nani atatusaidia kurudisha hii mali? Ni mwananchi, si ndio? Nyinyi msikubali mali yenu iende kama mnafanya nini?
Tunaona.
Na tunataka hivi. Wale ambao wamekuja wanasema hii shamba ni yao, tunataka tujue ni ya kina nani, tupate majina yao, tupate namba yao ya simu leo, kesho saa 2.
Osoro.
Kesho saa ngapi?
Saa 2.
Wakuwe kwa DCI.
Good.
Kesho saa ngapi?
Saa 2.
Wakuwe kwa DCI waseme vile walipata hii shamba yetu kutoka kwa mikono yetu. Lakini sisi tunaomba bwana MCA. Hatutaki kuomba zaidi, si kuomba, tunakuambia sasa. Contractor afanye nini?
Aendelee.
Sasa pesa imewekwa. Ati sasa pesa imewekwa kando, inagojea nini?
Inagojea nini?
Na shamba iko.
Na shamba iko. Huyo Osoro wako wapi? Yako hapa?
Ni criminal.
Ni criminal.
Si ni criminal.
Criminal.
Bwana MCA mwaga
Sense.
Akuje aseme hii shamba ni yake tukiwa hapa.
Samuel Osoro.
Na governor mwenyewe ako very committed. Governor mwenyewe ako very committed na mambo ya grabbers. Kuondoa grabbers katika Nakuru County. Na sio hii peke yake. Kuna shamba zingine ambazo magrabbers wameenda wakifanya nini? Wakichukua chukua. Na ndio maana governor anajaribu kwa hizi center zote na shamba za serikali zipewe title. Sasa sisi tunang'ang'ana kutafuta title na wengine wanang'ang'ana kufanya nini? Kuiba. So tunasema grabbers washi.
Shikwe.